Na kukaribisha tena mtazamaji wangu tuweze kulonga mawili matatu katika ulingo huu wa kisiasa. Rais William Ruto siku ya leo ameweza kushtuka na ameweza kupatwa na mshangao mkubwa asijue la kufanya. Hii ni masaa machache tu baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuweza kutangaza ya kuwa wafuasi wake waweze kukaa tayari na kununua tisheti za bluu na firimbi tayari kwa maandamano ya tarehe 1 Septemba iwapo William Ruto ataweza kukiuka amri hii ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, ni nini hiki ambacho kimeweza kumshtua Rais William Ruto mpaka akaweza kuzungumza maneno mazito siku ya leo? Kaa kitako, bonyeza alama ya like na usubscribe na unipatie fursa niweze kukuelezea zaidi kuhusiana na alichoweza kukizungumza William Ruto ambacho kimeonyesha wazi ya kwamba ameweza kushtuka na vitisho ama maneno yake Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Rais William Ruto, mtazamaji, siku ya leo ameweza kuzungumza na kuweka wazi kuwa hataruhusu maandamano yoyote ya upinzani nchini, na hii ameweza kuzungumza muda mchache tu baada ya Raila Odinga kuweza kuambia wafuasi wake wajitayarishe kwa maandamano mengine ifikapo tarehe 1 Septemba baada ya kile kilichoshuhudiwa katika maandamano yaliyositishwa. William Ruto sasa hivi yuko katika mhemko ambao hajui afanye nini. Ruto mnamo Jumanne aliweza kumshambulia kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuhusu maandamano, akisema kuwa hatashiriki burudani kama hizo kuanzia sasa. Aliongeza kuwa demos ama maandamano zilizotangulia zimeonyesha hali ya uharibifu wa shughuli hizo, akitangaza kwamba Raila anaweza kuwa na uhakika kwamba hazitatokea tena Kenya akiwa yeye kama rais. Mkuu huyo wa nchi ama Rais William Ruto pia ameweza kumkashifu vikali Raila Odinga huku akimuita mwenda wazimu. Hii ni baada ya Raila Odinga kuweza kupinga tena mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 ambao unawakandamiza wananchi wa taifa hili. Hata hivyo, Raila kwa kutumia maandamano kama chombo cha kisiasa ameweza kudaiwa akishangaa kwa nini anayapanga dhidi yake tena kwa mara ya pili. William Ruto ameweza kushangazwa sana na kushtuka sana na hili, lakini anachofanya ni kujaribu kugeuza nchi anavyodai William Ruto. Nikinukuu, alisema hivi William Ruto: "Tuna watu wengi sana wanaopinga tunachofanya. Je, hawa watu si wazimu?" Aliweza kuuliza kama Raila Odinga si mwenda wazimu. Unapinga nini? Akauliza. Halafu mnakwenda kutupangia maandamano tena na kuharibu mali za watu. Hatutaki michezo hiyo, alisema akiwa kaunti ya Nyeri siku ya jana, kama ilivyochapishwa na gazeti la The Star siku ya leo. Nikiweza kunukuu gazeti hilo maneno rasmi kama unavyotazama kwenye screen yako: The president has rejected any attempt to share power with the opposition in the wake of the planned talks with the team and Raila's Azimio team. The talks, which are expected to begin on Wednesday at the Bomas of Kenya, followed opposition protest over the high cost of living and calls to audit last year's polls. The president said that he won't entertain further protest following the destructive nature of the previous ones. This came even as he held closed-door meeting with the region's leader at the Sagana State Lodge to plan the development of the area. Tukumbuke tarehe kama hii mwaka jana Agosti tarehe 9, Wakenya waliingia barabarani au waliingia katika vituo vya kupiga kura na wakaweza kumpigia kura Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, lakini William Ruto akaweza kutangazwa mshindi, na hivyo basi Raila Odinga akaweza kubeba faili zake za ushahidi na kwenda mahakamani, lakini mahakama kwa la kusikitisha iliweza kumpiga chini na kumwenua William Ruto. Hata hivyo, Raila baadaye akaitisha kufunguliwa kwa seva za IEBC, lakini cha kushangaza na cha kusikitisha ni kwamba William Ruto hadi sasa hivi amekataa kufungua seva hizo za IEBC, na hiyo ni question mark kubwa. Kwa nini hataki kufungua IEBC servers hizo? Hata hivyo, aliyasema maneno haya akiwa jana maeneo ya Nyeri na kuweza kumkandamiza Raila Odinga alipokuwa akitangaza kwamba hataki kupeana mkono wote na Raila Odinga hata mazungumzo ya Kenya Kwanza na Azimio yanapoanza siku ya leo, siku ya Jumatano. Matamshi yake rais yanajiri siku chache tu baada ya Raila kutangaza kuwa Septemba tarehe 1 kama siku ambayo maandamano mapya yataanza ikiwa mazungumzo hayataleta matokeo mazuri. Nikinukuu, kuna masuala tunatarajia tutakubaliana. Ikiwa hatutakubali na kupata suluhu ifikapo mwisho wa Mwezi, basi tutarejea mitaani Septemba tarehe 1. Raila Odinga aliweza kuzungumza maneno hayo. Waziri mkuu huyo mheshimiwa wa zamani aliweza kuwaonya wafuasi wake waweze kujitayarisha. Alisema hayo katika eneo bunge la Gem, Siaya, wakati wa mazishi ya David Omondi aliyeuawa kwa kupigwa risasi Kangemi, Nairobi, wakati wa maandamano ya mwezi uliopita. Haya yanajiri huku watu katika kona ya Ruto wakimshutumu kwa kujaribu kutumia mazungumzo hayo kupata wadhifa ama madaraka fulani serikalini kupitia mlango wa nyuma, jambo ambalo Raila Odinga ameweza kulikanusha na kukataa kabisa, akishikilia kuwa hapendezwi hata kidogo kusalimiana na mtu kama William Ruto. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, tukimalizia video hii, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi za hivi punde? Je, unamuunga mkono Daktari William Ruto ama je, bado unasimama naye Baba Raila Amolo Odinga? Toa maoni yako hapo chini katika comment section, nijuze kama unasimama naye Baba Raila Odinga hadi mwisho ama umeweza kumsaliti Raila na kumuunga mkono William Ruto kama viongozi wengine wasaliti walivyoweza kufanya. Na kuachia uwanja huu wa comment section, basi nakumbuka kulike video hii na nahisi utazidi kupitwa na mengi kama bado haujabonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku tutakapoweza kukuandalia kwa utendeti zaidi.